Mke wangu maskini ya Mungu, maskini ya Mungu. Saa 6 alinipa chakula, nikarudi kazini saa 12 na dakika 4 ananipigia nimletee msusa, niko kiaka inapo nakuja nakuta mke wangu hayupo jamani.
Akizungumzia tukio hilo, mume wa marehemu aitwaye David Dominic mwenye umri wa miaka 43 amesema kuwa alipigiwa simu akiwa katika shughuli zake kuwa arudi nyumbani kuna tukio.
Nikapigiwa na dada yangu, njoo uone kuna watu wanasema kama ni mwizi, simpeleke polisi. Akasema hapana, uje uone. Nikamwambia ah, ngoja kwanza nimtafutie mke wangu. Sasa akasema uje uone mke wako alivyo. Nikatoka speed nakuja, nilimkuta yuko hivi, utafikiri amebakwa.
Ndio, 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 ndio.
Mtoto wangu akaja, alivyokuja nikamwambia wao, nikakaa na mtoto pale. Sasa nikasahau kuja nyumbani, nikakaa pale nje. Baada kama nusu saa nikamwona huyo kijana anatokezea ndani. Sasa nilivyomwona kijana huyu, mtoto wa umu akaniambiaje? Akamuita, wewe Pasco, mbona umechafuka hivyo? Mimi nikamjibu yawezekana alikuwa kwenye kazi zake na mwenyekiti ataenda aoge.
Akizungumza katika eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima amesema kuwa kabla ya mtuhumiwa huyo aliyemtaja kwa jina la Pasco Kagwa mwenye umri wa miaka 22 kumuua mama huyo alimbaka na kwamba kijana huyo aliishi nyumbani kwa mwenyekiti baada ya kupewa hifadhi, lakini hakuwa ndugu yao.
Huyu kijana alikuwa aliyesababisha tukio hili alikuwa anapata shida tu kule, analala kwenye mapagara kule. Mwenyekiti akasema yeye amsaidie aje ukana kwa nia nzuri tu, akamtunza hapa nyumbani, akaendelea kukaa vizuri, lakini alikuja kuyafanya ndio haya.
Kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwampagara amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mama huyo alifariki kutokana na kuvuja damu nyingi.
Kwa kuwa marehemu alikuwa anavuja damu nyingi, alifariki papo. Na mtuhumiwa huyo baada ya kutekeleza hilo alitoweka hapo na kukimbilia kusikojulikana. Huyu ni mhalifu ambaye anapaswa kutafutwa kwa njia yoyote ile.
Tukio la mauaji ya mke wa mwenyekiti limetokea ikiwa zimepita siku 10 tangu litokee tukio la mauaji ya watu wawili katika mtaa wa Kyaya kata Kahororo katika manispaa ya Bukoba, ambao ni mama mwenye nyumba na binti aliyekuwa akimsaidia kazi za ndani waliokatwa kwa mapanga sehemu mbalimbali za miili yao. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.